Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado. Basi leo tunakusudia kupeleka pongezi. Tunapeleka pongezi za dhati Russia, na tunampongeza kwa dhati rais wa Russia, kiongozi mkuu wa Russia. Na sio kwamba tunampongeza yeye tu, lakini tunawapongeza pia vile vyombo vyake vya kiusalama vyote tunavipongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Uchaguzi umekwenda kwa njia ya salama, hapana kilichotokea kwa matatizo, kila kitu kilishika nafasi yake, na raia wa Russia wenyewe walipata fursa ya kumchagua kiongozi wao Putin, ambaye huyu tunamjulisha kwamba ni shujaa wa dunia katika mambo ya politics. Huyu ndio shujaa wa dunia katika karne yetu hii. Bilal Online TV inamchagua rasmi Putin kuwa ndiyo shujaa wa dunia katika karne yetu hii tulionayo. Na tunamtakia kheri sana, tunamtakia kheri sana, tunamtakia Allah amzidishie busara juu ya busara alizonazo, kwa sababu na huruma alionayo. Tunasema busara na huruma, tutatoa mfano. Yeye alipotaka kufanya ile operation hapa Ukraine, alipotaka kufanya nini ile Ukraine pale kufanya operation, basi cha kwanza alifikiria watoto, akafikiria wanaume, akafikiria wazee, akasema huu ni mzigo wangu, huu ni mzigo wangu. Aliwaondosha wote wale watoto, wanawake, wanaume, vikongwe wote, akapeleka Russia kwa operation tu, sio vita, ni operation anayotaka kufanya. Lakini alihurumia watoto, alihurumia watoto wachanga, alihurumia wazee, alihurumia wanawake, akahurumia. Na huu mzigo pamoja nchi ile ndiyo iko upande ya husuma ina muhasimu yeye, lakini alikuwa na ubinadamu mkubwa. Baada ya kuondosha wale watoto wote na vikongwe wote, tena akawachukua akapeleka Russia, chakula chao, malazi yao, mashule yao na kila kitu ni juu yake. Tofauti sana na Wayahudi hawa na NATO. Wao NATO hawakufikiria hilo. Wameingia Gaza, wakaua Palestina watoto, wazee, mpaka wale watoto waliozaliwa kabla ya siku zao kufika, ambao wamo ndani ya nini? Wamo ndani ya vioo wanatunzwa. Basi pia Mayahudi wamewaua wale. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kiongozi ambayo huwezi kumtoa ukamwambia katili. Hapana, anafikiria sana. Haya hatukiona kwenye NATO. Wa Marekani, wa Faransa, nani wote leo wanaipiga Gaza, wanawaua Mayahudi, na huku wakifanya technique, wakifanya hadaa, tunafanya hivi, si hatutaki, lakini silaha wanampa Myahudi anapiga. Kwa hivyo tunasema Russia wamechagua kiongozi mwenye fikra. Russia wamechagua kiongozi ambaye ana huruma kwa watu, na ushahidi tunatoa kwamba ana fikra na huruma ni kama hivyo. Kwa hivyo tunaipongeza Russia, tunawapongeza Warusi wote. Pia tunapongeza vyombo vya kiusalama, tunawapongeza wale watendaji wake wakuu, waziri wa ulinzi, waziri wa vita, kuna waziri wa mambo ya nchi za nje, kuna waziri wa ndani, kuna wakuu wa kijeshi. Hawa wote tunawapongeza na tunawatakia kazi yao iende vizuri na wapate mafanikio. Na vile vile tunasema wazi wazi kwamba Russia imepatia katika kuchagua. Maanake imechagua kiongozi ambaye mwenye mawazo, mwenye fikra, mwenye akili na vile vile anayeufikiria ubinadamu, tofauti na NATO. NATO wao wanatoa silaha tu, wanatoa nini tu. Kama hivyo ndio kuna Ukraine vita, wao wanatoa kila kitu, wala hawafikirii kwamba Ukraine kule kuna watoto, kuna wazee, kuna vikongwe, kuna nini. Hawafikirii. Wao wanatoa, wanampa Zelensky awe na nguvu, yani azidi kuleta husuma, tunakuleta matatizo. Kwa hivyo nini yetu hii tunakusudia, na ndio hiyo tunatangaza tena kwamba tunaipongeza Russia, tunampongeza pia raisi na vyombo vyake vya kiulinzi pamoja na wananchi wote wa Russia tunawapongeza. Lakini pia tunapongeza kauli aliyoitoa Putin. Putin katoa kauli ya akili sana. Mwanzo Ilikuwa kuna maneno kwamba yanazungumzwa, Russia ilikisema wazi wazi kwamba ikiwa Ukraine itapewa silaha na kuanza tena kuendeleza vita hivi, basi Putin alikuwa akisema tutatumia nyuklia kama watakuwa maadui wengine, Russia, hawa Uingereza, Ufaransa, Utaliana na wengine wote, kama watakaa, yani walete jeshi pale wapi, walete Ukraine ili jeshi hili waunganishe waishambulie Russia. Basi Russia ilikuwa ikisema kwamba hapa sasa tutatumia nyuklia, tutatumia nyuklia. Kauli hii ilikuwa sawa, kivita ni sawa, lakini baada ya muda tumesikia tena sasa Putin ametoa kauli ya akili zaidi, ametoa kauli ya maarifa zaidi, ametoa kauli ambayo inayostahili na wakati wake zaidi. Sasa amewambia hivi, ameiambia NATO, kamwambia Mngereza, Russia, Putin kamwambia Mngereza, kamwambia Mfaransa, kamwambia NATO, kamwambia umoja ule wa Ulaya, kamwambia kama itatokezea sasa watajiunga waende pale Ukraine, wao waunde nguvu zao ili kuipiga Russia, basi yeye hatoipiga Russia, hatoipiga Ukraine kwa nuclear. Hapana, ataipiga kwanza ile nchi ambayo imepeleka askari zake wako pale, na kawaonya Waingereza, kawaonya na Wajerumani na wengine hao, kawaonya kwamba ikiwa mtaingia pale Ukraine, mulete jeshi lenu, halafu jeshi lenu liipige Urusi, lipigane na Urusi, basi tutapiga kwanza vile vile nchi. Kauli hii ni kauli nzito sana na ni kauli ya maarifa makubwa, maarifa makubwa. Manake hawa NATO kama ingekuwa ingebakia pale pale, Russia inasema tutawapiga nyuklia pale Ukraine. Hawa NATO hawana uchungu na Ukraine, hawana uchungu kabisa, wala kupigwa Ukraine kwa makombora mazito mazito. Marekani na NATO yote, Uingereza, Mfaransa, wala hawaumii kwa sababu hakuna chao wanachopoteza wao, wananchi wao hawapotei. Lakini kauli iliyokuja mpya ya kusema kwamba ikiwa Mngereza ataingia Ukraine, ataisaidia Ukraine, akaingia Ukraine kupambana na Urusi, basi ile Uingereza yenyewe itapigwa ndani ya nchi yake. Ikiwa Ufaransa na vile vile atapeleka jeshi lake Ukraine, basi kuipiga Urusi, basi yeye Putin anasema hatoipiga Russia, hatoipiga Ukraine kwa silaha hiyo inayosemekana kali nyuklia, haipigi hivyo. Atakayoipiga kwa nyuklia wale waliotoka kwenye nchi yao wakavusha jeshi lao kulileta pale kuishambulia Russia. Kwa kauli hii tunaona kwamba au Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi, lakini tunasubutu kusema kwamba sasa kwa kuwa na wao wameshaelezwa wazi wazi, hawa wazungu hawa Uingereza, Ufaransa, Marekani, hawa wamezoea wao watoe pesa zao, watumie ujanja wao, watu pembeni wauane, watu waharibikiwe, maisha ya watu yapotee, nguvu za watu ziharibike. Wao wako ndani ya nchi yao bado wanacheza rumba tu, wakistarehe, hawana habari, hawana habari. Wao kutoa pesa kwa fitini watu wengine, hilo kwao si tatizo. Na wameendelea hivyo miaka mingi, century kwa century zishatokea hivyo. Kwa hivyo wao sasa wameshazoea, wanapeleka silaha pale, watu wanauana. Wakishamaliza kuuana, imekuwa ile watu Waswahili wanasema vita vya panzi neema ya kunguru. Wao wakifika tena wanachukua mali tu wanapeleka nchini kwao, wanaogombanisha wa Afrika, wanaogombanisha wa Afrika. Waafrika wanapigana, wanauana, watoto wao wanaharibikiwa, usalama wao unakuwa mbaya, maendeleo yao yanakuwa mabaya wa Afrika. Lakini wao wanawapambanisha, halafu wanawapa na silaha wapigane, halafu ikimaliza wao wanakwenda kuchukua zile mali. Kwa hivyo huu ujanja ndio wanautumia. Kwa kauli ya Putin ya kusema kwamba yoyote taifa lolote na kalionya Uingereza, maanake Uingereza ndio yenye kisebusebu, Uingereza ndio kimbelembele, wao na Faransa, wao na Faransa. Na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua hivi vita vitapigana Ukraine tu, katika nchi yao haitoingia. Na kuumia kwa Ukraine Uingereza haipotezi, kuumia kwa Ukraine pale kupigwa watu wakauawa wa Ukraine na nini na kila kitu, ndio wale wale Warusi, Ufaransa haipotezi. Kwa hivyo hilo lilikuwa tayari linawapa jeuri mpaka kiongozi wa Faransa, tupelekeni, tuacheni woga, tuacheni woga. Lakini sasa kwa kuwa Kauli iliyotoka sasa, kauli mpya, tunaipongeza pia kauli hii. Bilal Online TV tunaipongeza kauli hii kwamba ikiwa kuna wanajeshi watatoka labda mfano watatoka Uingereza kwenda Ukraine, basi sio itapoteza Ukraine tu, ile nyuklia iliyopangwa tayari sasa itapiga Uingereza. Kwa hivyo kwa kutemka tamko ya namna hii, Uingereza sasa hawezi tena kufanya kosa hilo, kwa sababu ameshaambiwa naye atapigwa. Na kama tunavyomjua Putin hasemi, sio mtu wa kusema sema uongo. Kwanza hasemi semi ovyo, halafu hasemi semi uongo, wala hasemi jambo la kufurahisha watu. Yeye anasema jambo ambalo anajua kwa jambo hili litanusuru nchi yangu, itanusurika Russia, itapata mafanikio Russia. Hivi ndo anavyotizama yeye, na yeye anaitizama Russia kama vile Waingereza wanavyotizama nchi yao, kama vile Mfaransa anavyotizama nchi yake, kwamba hataki ingie majaribio mabaya, hataki ipate tabu. Basi na Putin naye anataka vile vile Russia iwe katika usalama. Kwa hivyo kwa kauli hii aliyoitoa kwamba ikiwa nchi yoyote Uingereza au Ufaransa itapeleka jeshi pale Ukraine, yani kupambana na Russia, basi ajue Mfaransa kwamba sasa vita hivi sio vitapiganwa baina ya Ukraine na Ufaransa, na baina ya Ukraine na Russia, baina ya wao waendelee kule kucheza muziki. Hapana, haiko hivyo. Sasa hiyo silaha kubwa itatumika kule Ufaransa, huku watapambana na kule watapambana. Tunamalizia kwa kusema sasa inaonesha kwamba hawa sasa watakaa kujiuliza tena upya, watakaa kujiuliza upya tena. Na huyu kiongozi wao huyu Zelensky, huyu anayemtumia kibaraka wao, sasa vile vile nafikiri kwa hali ilivyo duniani tayari na yeye ameshajua dunia imemfikisha wapi, yale aliyofikiria yeye, mpaka ikawa Russia inamwambia bwana, tukae tuzungumze, wewe ni mzaliwa wa Ukraine na Ukraine vile vile sisi Warusi ni mali yetu, ni nchi yetu, hapa kuna damu zetu ziko hapa, kwa hivyo tukae tufikirie. Wakamtia maneno bwana, wakamtia maneno, hapana, usikubali, usikubali, usikubali. Mngereza ndio alikuwa kiherehere, usikubali bwana, na Mfaransa na Marekani, usikubali, wacha hivyo hivyo tu, wacha hivyo hivyo tu, wewe utashinda tu, utashinda tu, utashinda tu. Nyani anatiwa kima, anatiwa fikra na nyani kwamba wewe huyu simba pambana naye tu, utamshinda. Tangu lini nyani akamshinda simba? Tangu lini? Tangu lini? Lakini sasa anatiwa moyo nyani ili apambane na simba kwa maslahi ya yule anayemtia moyo, sio maslahi yake yeye. Maanake anajua hili pori lina ndizi nyingi, lina mapapai mengi. Kwa hivyo akienda akipambana na simba, sasa nitabakia peke yangu, nitakula mapapai. Unaona hatari ya watu hao, ndivyo walivyo hivyo. Kwa hivyo tunafikiria sasa, Mungu ndio mwenye kujua, Mungu ndio mwenye kujua, lakini kwa sababu na wao Marekani ishaambiwa, Ufaransa ishaambiwa, Uingereza ishaambiwa kwamba vita hivi vikipiganwa vya Ukraine, basi Russia itapiga nyuklia katika wale wanaotoa msaada kumsaidia adui. Kwa hivyo hii kauli pia Bilal Online TV tunaifurahia sana na tunaona ni ya busara, na mwisho tunasema tunawatakia Russia, tunawatakia viongozi wote wa Russia, tunaitakia nchi ya Urusi iweze kuwa na mstawa mzuri, isimame vizuri kutokana na kiongozi wao. Na mpaka sasa kutokana na hayo hatuna zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.